Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, Waheshimiwa wakuu wa mikoa mliopo nasi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu viongozi na watendaji waandamizi wa serikali mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, bila kuwasahau mlio hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ni shukrani kwa Mungu tujalie kukutana hapa kufanya kazi hii leo. Lakini pili, mlio hapa poleni na hongereni, karibuni kwenye ulingo. Kwa waheshimiwa mawaziri mliohamishwa sekta, asanteni sana kwa kazi nzuri mliofanya kwenye sekta zenu za awali. Yaani manaibu waziri wawili na naibu waziri mmoja amepanda kwa waziri. Hii ni ishara kwamba mlifanya vyema, lakini hakuna kazi so kasoro. Nataka mjitathmini, kasoro mlizotoka nazo kule ziacheni. Nataka nianze na waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Umefanya kazi nzuri ndani ya ardhi pamoja na mawimbi ya hapa na pale, lakini umetufanyia kazi nzuri na kuonesha kwa vitendo kwamba kero za ardhi zinatatulika. Zile kliniki zako za ardhi zimekuwa mfano mzuri wa kutatua kero hapo hapo zinapozungumzwa. Wizara ya Habari ni muhimu sana katika utekelezaji wa ile falsafa yetu ya R4. Na hapa nitagusia uhuru wa habari kwamba lazima uendelee kusimamiwa kikamilifu. Uhuru wa habari, hakuna uhuru sio mipaka yake, kwa uhuru wa habari with mipaka ya uhuru huo. Sasa nenda kashirikiane na wadau wa sekta ya habari. Watu wa sekta ya habari muhimu sana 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 kwa taifa hili. Vyombo vyote vya habari ni muhimu sana kwa taifa letu. Kama tunavyojenga barabara kuunganisha miji na vijiji kwa kurahisisha mawasiliano, vivyo hivyo tunatakiwa kuwaunganisha wananchi na mawasiliano ya simu. Kwa hiyo kuna makampuni mengi ya simu ambayo yanafanya kazi nchini kwetu, na ili waunganishe wananchi, kuna mradi mkubwa wa ujenzi wa minara kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF. Bahati mbaya yule sijui ndo mkurugenzi au meneja wa UCSAF na yeye pia fagio lilimkumba, lakini tutajitahidi kukuwekea mwingine mzuri kama yule. Kwa hiyo nenda kahakikishe ule mradi unaendelezwa vizuri ili kuimarisha usikivu kwanza wa redio yetu ya taifa kwenye vijiji, lakini watu waweze kuwasiliana. Lakini pia katika kujenga uchumi wa kidigitali nilitoa maelekezo kwamba mifumo ya serikali, na nadhani unayafahamu maelekezo haya, ifikapo Disemba mwaka huu mifumo ya serikali iwe inasomana. Iwe inasomana, taarifa inayopita sekta moja isomeke sekta nyingine kwa zile sekta zinazoingiliana. Nenda kalisimamie hilo. Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, aliyeondoka kama nilivyosema, alifanya kazi nzuri. Kuna hatua alikuwa akichukua za kwenda kutatua migogoro. Sasa natizama saizi ya Jerry na saizi yako. Jerry alikuwa mwepesi kwenda huko, sasa nawe kilo lazima zipungue, uzunguke Tanzania nzima kwenda kuifanya kazi hii pamoja na utakao wakuta kule. Lakini nataka niseme kwamba umefanya kazi nzuri katika kipindi kifupi katika wizara niliyokutoa. Kazi moja nzuri ulioifanya ni ushauri na kushughulika kikamilifu pamoja na Waziri Mkuu shughuli ya kikokotoo ambayo kwa kiasi imetuweka pazuri. Sasa nenda kwenye Wizara ya Ardhi Nenda kaanzie pale mwenzio alipoachia. Kuna masuala ya mradi wa upimaji wa vijiji, wenyewe una mambo yake mawili matatu, mwenzio atakunong'oneza, nenda kasimamie vyema. Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Kwa naibu waziri mtiifu na bora, umefanya kazi vizuri. Kutokana na kazi hiyo tumeona tukupandishe. Umekuwa waziri sasa katika wizara hiyo ya vijana na ajira zao na kazi, lakini pia una kundi hili maalum la watu wenye ulemavu ambapo viongozi waliokuwepo wamefanya kazi nzuri kiasi, na nataka ukasimamie kazi hiyo. Kazi yako kubwa kwenye ile wizara ni uratibu. Uratibu wa kuhakikisha vijana wanapata ajira zao, kunakuwa na creation ya kazi, kuna katika sekta nyingine. Kuna sekta ya kilimo ina kazi nyingi sana kwa vijana. Mifugo, uvuvi, kazi nyingi sana kwa vijana. Kuna sekta kadhaa kadhaa, madini, wachimbaji wadogo ni ajira kwa vijana, na sekta nyingine zote. Nataka ukawe mratibu na uhakikishe kila sekta inatoa ajira kwa vijana. Na tukikuuliza Ridhiwani, mpaka ikifika Disemba mwaka huu, kama tuko Januari mwakani, tumetengeneza ajira ngapi? Uniambie kwenye fingertips. Kisekta, kilimo hizi wapi hizi ya, hivyo ndio kazi yako. Kazi yako si wewe kutengeneza ajira kwa vijana. Kazi yako kuhakikisha sekta zinatengeneza ajira kwa vijana na wewe unaratibu kazi, lakini na haki zao. Lakini pia ndani ya wizara yako kuna mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo nayo ni kazi kubwa kidogo, nenda kaisimamie, iendeshwe kisayansi. Mifuko hii ina pesa za watu, si pesa za serikali, ni pesa za wafanyakazi ambao wanaweka akiba yao ya baadaye. Kwa hiyo nenda kasimamie na uhakikishe mifuko hii inakuwa endelevu na haiendi kupotea au kufilisika. Kwa hiyo nenda kasimamie, lakini pia simamia miradi inayotekelezwa na mifuko hii. Kuna fedha nyingi imeshatumbukia, miradi haizalishi. Kwa nenda kasimamie mwenzio aliyotoka, naona kila ninachosema anatikisa kichwa, atakupa maelekezo vizuri kuna nini huko. Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Upo kwenye roho ya serikali. Upo kwenye mlango, macho na masikio ya serikali. Taswira ya nchi yetu, taswira ya serikali yetu itatoka kwenye wizara yako au kwako. Sasa instrument za wizara ukifika pale utakabidhiwa. Zisome vizuri, nimekuwekea wasaidizi wawili. Kwa bahati wote mliokwenda wageni wenyeji kwenye wizara hiyo. Mheshimiwa Mahmudi being balozi si mgeni kwenye wizara, unajua balozi anatakiwa afanye nini, kazi zake nini, hutajua za wizarani, lakini za wizarani katibu mkuu yupo. Shelukindo yupo? Katibu mkuu yupo. Atakupitisha vizuri, unatakiwa kufanya nini wizarani. Lakini nimekuwekea wasaidizi wawili, manaibu wawili. Huyu mmoja alishakaa nje siku nyingi, akaja nyumbani tukawa tunamuita diaspora, lakini baadaye kalema akabakia nyumbani, nyumbani kutamu. Akaamua kwenda bungeni, sasa anakuja kukusaidia. Lakini Cosato Chumi ni foreign service officer ambaye amekulia humu ndani ya wizara mpaka alipoamua kuwa mwanasiasa, kwa huko mgeni na wizara. Nendeni mumsaidie Mheshimiwa Waziri, nendeni mumsaidie Katibu Mkuu, pana kazi nyingi kweli kweli pale ndani ya wizara. Mtakumbuka tuliunda kamati ya kuangalia wizara hii, kazi zake na nini na nini. Kamati kaja na mapendekezo, lakini na wenyewe wizara wakafanya study wao wenyewe, wakajipima wenyewe, wakaja na mapendekezo kadhaa. Yale mapendekezo yote yaende yakafanyiwe kazi. Yameanza kufanyiwa kazi, lakini kuna kazi bado inahitajika. Naomba mkashirikiane.